Ni aje mshikaji wangu popote pale ulipo unaifuatilia The Minutes TV. Hii ni Entertainment News na inaletwa kwenu na Loveness Boaz. Karibu sana. Ikiwa ni siku mbili tu zimepita tangu shemeji yetu kwa dada yetu ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa Bongo Flava, hapa namaanisha yule mkali wa sauti kwa watoto wa kike. Hapa namzungumzia Ruby on Instagram, I am Ruby, na hapa namzungumzia kaka fulani hivi ambaye anafanya vizuri pia kwenye upande wa Bongo Flava ambaye ni mzazi mwenzie na Ruby, kuposti nyimbo mpya ya Ruby ambayo ni cover ya Beyonce inayoenda kwa jina la Brown Skin Girl. Basi wana leo amezuka makubwa baada ya Kusah kuweka kwenye social network yake au mtandao wake wa kijamii wa Instagram kuwa ameachana rasmi na Ruby. Hajataja jina Ruby, lakini amesema kwamba ameachana rasmi na mpenzi wake ambaye walikuwa pamoja. Andika Kusah kwenye ukurasa wake wa Instagram kinawapa mashabiki fahamu na minong'ono fulani hivi kuwa huenda jamaa huyo bwana ameachana na mpenzi wake huyo ambaye ni Ruby. Kitu ambacho amekiandika kikubwa, ameeleza kuwa inatosha, japo inauma na hamna namna mtu anaweza kunielewa. Okay, hamna mtu ambaye anaweza kunielewa kwa nini nimeamua kuchukua uamuzi huu, ila ukweli na ujua mimi na wewe, all the best. Ndio kitu ambacho amekiandika Kusah kwenye mtandao wake wa kijamii, na maanisha kwenye Instagram yake account ameandika hivyo. Sasa kaweka na ua jeusi pale picha, ambapo ua jeusi bana tunalitafsiri kama ndo hivyo tena, mapenzi ndo yameshakatika. Lakini sasa hajamtaja Ruby, hajamtaja dada yetu kwamba ndo kaachana naye au vipi. Na ikumbukwe tu ni masaa machache tu walikuwa pamoja, juzi juzi kati tu walikuwa pamoja, na ni siku mbili tu tangu alipoposti nyimbo yake mpya na kumsifia mpenzi wake huyo, na ni siku moja tu tangu Ruby alipohojiwa kuhusu mavazi yake ambayo alivaa siku fulani hivi kwenye Wasafi Festival, na akasema kwamba Kusah ndo mtu pekee ambaye alimvalisha yale mavazi, anamaanisha mume wake au mzazi mwenzie ambaye wamezaa naye mtoto ambaye anaenda kwa jina la Alia. Sasa je, ni kwamba hawa wawili wameachana au vipi? Kuna watu ambao wametoa comments zao mbalimbali na kusema kuwa huenda ni kiki, na wengine wakasema kuwa no, hii itakuwa serious. Wengine wakamponda sana Kusah kwamba wamejionyesha sana, na wengine wakamponda sana Ruby kwamba anaringa sana na ndio maana ameachana. Na sisi hatujui tatizo liko wapi, lakini sisi hatushindwi. Tutamtafuta Kusah, tutamtafuta Ruby, tuwaweke pamoja alafu tuulize kunani, nini tatizo? Je, ni kweli au ni kiki? Sasa ngoja nikusomee comments mbili tatu za watu ambao wametoa comments zao kwenye hiyo post ya Kusah. Kuna kama huyu hapa anajiita Life of okay, Life Lifeo Fitwiga, okay. Anasema hapo ndio huwa nachoka na wasanii wa kibongo. Yaani wana vipaji vikubwa lakini hawaviamini vipaji vyao mpaka kiki zinawabusti. Ulivyokuwa unamtongoza ulituambia, nyie hata mkiachana hatushtuki chochote zaidi, tutafuatilia mziki wenu, right? Hivyo ndio ambavyo anasema huyu jamaa hapa. Alafu kuna mwingine ambaye anasema new song loading, anajiita Angel Da Super kwenye Instagram yake. Alafu huyu hapa anajiita bibi yake, anasema mshaanza kupigana matukio na nyenye. Okay, huyu hapa anajiita Agustine, anasema what? Nasema hivi no, nasema tena no. Aha. Alafu huyu hapa anajiita Janet Michael 8 anasema itoeni hiyo nyimbo tuisikilize, acheni drama. Mbona nyimbo zenu zinaendaga tu bila drama? Mimi drama au mnatakaje? Okay. Hivyo ndio ambavyo anasema. Alafu kuna Lily Breeze for real anasema jamani so pain. Karibu pia nafasi ipo wazi, right? Anamwambia Kusah. Okay, kuna Jacqueline wa Venture anasema washa chomoa beti huko Fiesta walai ukubwa huo vumilia mzee baba, okay? Hivyo ndio ambavyo watu wanasema. Alafu kuna mwingine wa mwisho huyu anasema anaitwa Iscarvin, anasema mambo ya maua meusi nayo yamekuja na ndege. Haya jamani. Wow. Okay, hivyo ndio ambavyo comments za watu tunasema. Sisi kuzisoma zote ni nyingi sana, lakini kuna watu wengi ambao wanaizungumzia hili jambo kwa namna tofauti tofauti. Wengine wanasema ni kiki, wengine wanasema it's true story. Mimi si kazi yetu ni kukuletea tu habari alafu unaichanganua mwenyewe, au sio? Sisi kazi yetu kukuletea entertainment news, wewe ndio unaipima iko vipi hii, imekaaje kaaje hii eh? Na sisi hatutoishia hapa bwana, tutawaletea zile updates zote ambazo zitaendelea kupitia The Minutes TV, kupitia entertainment news. Maanisha usiache kutufuatilia kupitia platform zetu zote, na maanisha Instagram tunaenda kwa jina la The Minutes TV, unaweza kutufollow pale ili kupata updates zote, na pia usisahau kusubscribe hapo chini pia, ili kupata notification pindi ambapo tutakuwa tunaweka posti mpya. Kila tukiweka new post wewe unakuwa unapata message afu unaiangalia, haupitwi na kitu chochote kile, kwa sababu The Minutes ndio habari ya mjini. Mimi Loveness Boazy natumia Instagram Loveness BOAZY, Loveness Boazy ndio jina langu ambalo naitumia Instagram pia. Tulikuwa wote, tukutane tena kwenye entertainment news nyingine. Ciao.